Mchezo mzuri wa leo sio mbaya sana, kwa sababu mabondia wanakuwa na matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. Kwa hiyo tukio lolote linalokukuta inabidi ukubaliane nalo. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimekutana na ngumi yake, nimeenda chini, nikahesabiwa, nikaambiwa raundi imekwisha. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi nimepigwa. Ndio maana nakwambia ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Yeah.
Mandonga, Ndukube hajafanya kazi kabisa.
Ndukube majukumu yake nadhani umeyaona. Majukumu ya Ndukube nadhani umeyaona. Hata yule mwenyewe lazima akatumie mo strong au mo vili aweze kupata uzima wa mwili. Bila hivyo hawezi kupata uzima wa mwili. From nowhere kwamba michezo ilivyo kawaida tunatabiri mchezo wa kumpiga bondia hata raundi ya kwanza, raundi ya pili. Ila mimi sijawahi kumwahidi bondia. Kwa hiyo kama nimeahidiwa ni bondia na siku yangu imefika, naona wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi amekaa na burudani ya Tanzania wanadhani wamepata ulimwengu wote. Na wanajua Mandonga kama amepigwa.
Wiki iliyopita ulicheza Kenya pale na wiki hii umecheza hapa Mwanza. Ndio sababu pengine?
From nowhere Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sio kucheza wapi ikaonekana sababu kubwa. Sio sababu mechi ujiandae miezi 10, ukienda ulingoni ukipigwa umepigwa ujue. Nimekwenda Kenya, nimerudi Tanzania na Mungu amenisaidia, fight zote nimewajibika nazo. Kwa hiyo bondia amebahatika kukupiga, usitafute vigezo vya uongo. Kubali Mandonga mtu kazi mtu wa kazi. Ndio maana sasa ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga. Kazi yangu ngumi. Kazi yangu ngumi. Nilikuwa napiga debe. Sasa hivi napewa kazi kwenye ngumi. Kwa hiyo ninapopata kazi kwenye ngumi, bwana, kila siku ya Mungu nakula vizuri, nalala vizuri, napigana kila siku ya Mungu bila matatizo yoyote.
Wewe ni bingwa wa Tanzania.
Mandonga mtu kazi wanajua muhuri wa jamhuri, yani kitambulisho, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kitambulisho cha taifa la Tanzania. Yeah.
Wewe ni bingwa wa Tanzania.
Mandonga, ngumi gani sasa hivi unakuja nayo?
Ngumi yangu sasa hivi nakuja nayo, nakuja na ngumi mpya ambayo inatokea Zanzibar, inaitwa Kizimkazi Blue. Yaani Kizimkazi Blue ndio hii inatoka ngumi zawadi kwa mamangu, Mama Samia. Zawadi hii ndio nitaipeleka moja kwa moja Kizimkazi Blue mwezi wa 8 tarehe 27 baada ya kumaliza kuitangaza pambano la leo.
Mandonga bingwa wa Tanzania.
Mandonga, unamwambia nini bondia wa Zanzibar? Bondia wa Zanzibar unamwambia nini?
Mandonga ni bingwa wa Tanzania.
Mimi kawaida yangu nachoambia wanataka wanapigwa, hawataki wanapigwa. Kwa sababu kama huyu mama mkubwa Golole, huyu mama mkubwa Golole kaja kama ni mganga kienyeji tu.
Mandonga ni bingwa wa Tanzania. All of you, Mandonga ni bingwa wa Tanzania.
Sasa hivi nitapigana mpaka na majini. Kwa sababu huyu aliyokuja ni mganga kienyeji.
All of you.
Nadhani umeona mwenyewe.
Mandonga East Africa, Tanzania.
Lubega, Migolole imehangaikiwa. Kwa hiyo itafikia wakati bondia yoyote anayokuja mbele kwa Mandonga, aje Kibwengo, aje mchawi, aje mganga, Mandonga anakifuta tu.
Vipi Mwakinyo, vipi Mwakinyo?
Mwakinyo ni nani huyo?
Si bondia wa Tanzania?
Tanzania hapa hatuna bondia. Mabondia nawajua hapa Selemani Kidunda, namjua hapa Ismail Gari tano, namjua hapa Gona Bucha, namjua hapa Twa Kiduku, na nawajua wengi hapa. Mpaka ndugu zangu na Joseph Chapeni nawajua, lakini huyo unamtajia hapana, simfahamu.
Mjui kabisa Mwakinyo.
Hapana, simjui. Hii nasikia jina limetajwa.
Wewe unaambia nini mashabiki zako wote wanaokufuatilia?
Ya mashabiki wa Mandonga Mtukazi wasikate tamaa, wasirudi nyuma, waendelee kunipa support. Mandonga Mtukazi, mtu wa kazi, niendelee kupambana kwa juhudi zote. Napigana kwa sababu ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote, yani Mungu awabariki, Mungu awaongezee nguvu. Mandonga Mtukazi, slogan yangu ile ile, nikikupiga kama nimekupiga, nikikupiga umenipiga tu. Yani mimi Mtukazi ni mwamba na ngumi ya leo wamesikia wenyewe Ndukube. Ya.